We vipi?
Samani, mwenzangu kuna samani.
Mwenzako kafanya nini?
Mwenzangu amekufa samani.
Amekufa?
Stahili.
Amekufa na nini?
Msukule samani, msukule babu.
Msukule nyewe mmemwona wapi nyie?
Msukule katugia babu yako, tumekosea masharti.
Mmemwagalia babu yangu?
Ndio.
Ah. Kwa hiyo nyie kumbe mlikuja kwa babu yangu kufuata msukule. Niliwauliza mkakataa kunijibu chochote kile, na niliwaambia kitakachowakuta.
Samani, tunaambia tusiseme.
Sasa sikiliza nikwambie, achana na mimi, endelea na safari zako.
Samani,
Endelea na safari zako. Endelea na safari zako.
babu, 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 fungua basi babu, babu, kama ni nyinyi akina nani?
Jamani, we nini?
Babu, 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 babu msukule.
Niache miguu yangu, usisubutu kushika miguu. Babu, babu, kuna nini?
Babu mwenzangu kauawa.
Kauawa na nani?
Na msukule babu.
Aya, mmeshakosea masharti. Maji mlimwagia,
Maji tumesahau babu.
mmesahau kumwagia maji. Kibuyu kiko wapi?
Kibuyu kimedondoka, kimepasuka.
Pumbavu, toka hapa tayari, mmeshakosa, hakuna cha kuingia ndani hapa.
Babu, naomba niingie ndani.
We takugeuza kenge sasa hivi. Nimesema hapa ondoka kwangu, ondoka, sikuhitaji hapa. Kunguru we, mnakuja kutaka vitu vikubwa, kufuatilia masharti mnashindwa. Si mnakuja mnadundika, mnajifanya nyinyi vijana wa mjini, alafu masharti. Shauri yenu sasa.
Odi. Wenyewe humu ndani.
Karibu. Karibu.
Asante. Habari za hapa?
Salama, karibu.
Asante. Mzee nimemkuta.
Hapana, hayupo.
Nilikuwa nina shida naye.
Shida gani?
Nilikuwa nina shida naye tu.
Niambie.
Hapana. Mpaka naona naye mwenyewe.
Afadhali. Baba, karibu.
We binti wewe, umefuata nini hapa kwangu?
Mzee, nimekuja kukusalimia.
Najua kila kitu ulichokifanya hapa kwangu. Mchana unakuwa binadamu mwenye miguu miwili, Usiku unakuwa fisi mwenye miguu minne. Sasa kamwambie huyo pakashumi wako anayekutuma, kuna siku atakuja kukutafuta asikuone maishani mwako. Toka hapa kwangu, toka! Shua ini.
Kibwana mwanangu, kwa nini siku hizi vijana hampendi kuwaheshimu wazazi? Au kwa sababu mmetuzidi urefu na elimu? Mwanangu Kibwana, asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Baba, ndo namaanisha nini hivyo?
Nasema hivyo kwa sababu tulikukanya mahusiano na mjukuu wa mzee Kasisi, lakini hukutusikia mwanangu. Umeng'ang'ania mpaka umempa ujauzito. Eh?
Baba, sio kweli, mimi sijafanya hivyo.
Kwa hiyo ujauzito nimempa mimi? Unatufanya sisi wajinga ndani ya nyumba hii? Nani mtoto hapo unavyotuangalia wewe? Sisi ni wazazi wako. Kibwana ni nani humu ndani? Unatufanya sisi wote watoto wadogo hapa ndani? Eh? Mama Kibwana, unamsikia mwanao?
Baba, kuna nini?
Adela, unakumbatia watu wabaya eh?
Baba, mimi ni kipofu ambaye naona. Simjui mzuri wala mbaya.
Sasa basi, hii sehemu yote imeharibiwa hii. Wamemwaga uchawi wa tego ili mimi nitakapofika hapa niweze kukwama. Nenda ndani kachukue chumvi ya mawe. Changamka, changamka. Anzia hapo hapo hapo. Mimi nakwenda huku. Nenda, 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 nenda zunguka. Pako kizingiti cha mlango hapo. Njoo huku. Hii fimbo nakuelekeza. Nenda huku. Mimi na huku. Mimi na huku. Kuna binadamu wengine wanakuwa kama mamba. Wanakukata kidogo kidogo, alafu wanakumeza. Uwe makini sana. Nenda kachukua fagio.
Sawa baba.
Anzia hapo hapo, anzia hapo. Niangalie mimi, usiende haraka haraka, nenda huko. Kwenye kizingiti hapo, njoo. Usifikiri kila binadamu anayekuona ni mzuri kwako. Hapana. Kuna binadamu sio wazuri. Unatakiwa makini sana.
Kibwana mwanangu, badala ya kumwomba babako msamaha unabishana naye kweli jamani? Kibwana mwanangu.
Mama, nitombaje msamaha kwa kitu ambacho sijakifanya?
Chenzi, tulia. Eh? Unatukosea adabu. Sisi tumekuwa siku nyingi tunajua mambo mengi. Eh? Mama Kibwana, katika haya mawili chagua hii moja. Aondoke Kibwana nibaki mimi, au niondoke mimi abaki Kibwana. Siwezi kufuga panya ndani ya debe la unga.
Kibwana, Kibwana, Kibwana mwanangu, nakuita mara tatu. Babako ameuza mashamba yote ya minazi kwa ajili ya matatizo yako wewe na ugonjwa, lakini kila tukisema usikii mwanangu. Angalia sasa, hivi una utoto gani wewe Kibwana wa kushindwa kuelewa zuri na baya? Mwanangu, una shida gani wewe? Kila tukiongea usikii. Unataka nini mwanangu wewe? Au tusemeje ili uweze kusikia?
Aliyeleta taarifa hii ni nani?
Sauda,
Sawa.
sasa unaenda wapi? We, rudi hapa, rudi hapa. Leta panga. We, leta panga hili. Leta kwambie. Leta panga. Leta. Haya, unapeleka wapi ile panga? Unapeleka wapi? Unataka kuanzisha matatizo mengine. Una hamu ya kufa wewe eh? Una hamu ya kuozea jela, si ndio? Ile panga unapeleka wapi? Umesababisha matatizo, unataka kusababisha matatizo mengine. Una hamu ya kufa. Una hamu ya kuozea jela. Angalia. Angalia. Kibwana mwanangu. Una matatizo wewe sana eh? Pata au nimezaa mtoto, nimezaa chango.
Kulikoni?
Heshima yako mkuu.
Nimepokea. Mbona ndala mkononi?
Mzee Kasisi, yalonikuta leo makubwa.
Makubwa gani?
Nilienda kwa mzee Kama kumwaga dawa ya tego. Kwa bahati nzuri mzee Kama sikumkuta. Ila kwa bahati mbaya mzee Kama alitokea ghafla akanikuta.
Haya. Haya, angalia sasa, si shobo hizo. Hiyo ni shobo. Nani alikutuma ukamwage dawa mchana? We jitu linashindikanika usiku, unakwenda mchana ndo utafanikiwa. Kuna vitu vinanivuruga na we unanivuruga. Acha shobo. Nimeletewa taarifa mbaya hapa sasa hivi, hata akili yangu haijakaa vizuri. Nataka kunichanganya hapa.
Taarifa gani mkuu?
Si ile mijamaa wale wageni waliokuja kwangu kutafuta msukule, wale wawili, moja limekufa huko. Sasa nilitegemea angeweza kufa yote, limekufa limoja. Mi ndo kichwa changu kinachanganyikiwa hapa. Najua mambo yangu yanakwenda kuharibika, kila kitu kitakuwa kiko wazi sasa. Watu watanielewa vipi? Sijui limekimbilia nyumba ya nani.
Mkuu, nimepata wazo.
Wazo gani?
Sasa mimi naona twende tukafunge midomo ya watu.
Sasa tutaenda makaburi gani sasa?
Twende makaburi ya Mkoroshini.
Mkoroshini. Mkoroshini kule kweli, kule kumetulia kule. Kule tunaweza kufanya kitu taratibu kikaeleweka.
Ndiyo mkuu.
Sawa. Hapa twende tukaongee na Kankole kwanza.